Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa maudhui yetu ambayo tuliieleza siku chache zilizopita. Naam, siku chache zilizopita tulieleza ni mambo gani ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ayafanye. Lau kama mambo hayo atayafanya, basi atapata salama na furaha katika ndoa yake. Na tukasema kwamba mambo hayo yamekosekana kwa wengi katika wanawake wa Kiislamu. Tukaeleza mambo hayo ikiwemo kujenga mtu mahusiano yake vizuri na Mola wake, ambayo ndiyo sababu ya Allah kujenga mahusiano yako wewe na mumeo na watu wengine. Lakini tukaeleza vile vile subra, uvumilivu pale mwenzako anapokukosea. Tukaeleza vile vile ukiachia uvumilivu, tukaelezea utaratibu, usafi, unadhifu, utiifu, tukaelezea hayo. Na leo insha Allahu taala tutaendelea kama tulivyoahidi kueleza kwa uchache na kwa dakika chache insha Allah ni mambo gani ambayo mwanamke wa Kiislamu, mwanamke yoyote atakapoyafanya ndani ya ndoa yake, basi atapata furaha ndani ya ndoa. Miongoni mwa hayo, katika yale tuliyotangulia kuyataja kipindi kilichopita, jambo jingine mwanamke anatakiwa ajue, na tumesema kwa upande wa wanaume tutazungumza kwa muda mwingine, lakini sasa tunamwelekea mwanamke, yeye afanye nini ili aidhibiti ndoa yake. Na tumesema mwanamke anahitajika kuwa makini zaidi. Yeye ana nafasi kubwa ya kuitengeneza ndoa yake, na akumbuke kwamba umiliki wa ndoa upo kwa mwanamume. Mwanamume wakati wote, hata bila ya sababu ya msingi, anaweza kumwacha na talaka ikasihi, ndoa ikavunjika, ikawa ndoa mwisho wa habari. Kwa hiyo anatakiwa aitunze sana ndoa yake mwanamke. Miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia mwanamke kupata furaha ndani ya ndoa na ndoa yake kudumu ni dua. Ad-du'a silahul mu'min wal mu'mina. Dua ni silaha ya muumini. Dua ni silaha, ni kinga ya muumini. Ukiachia kile ambacho tumekisema kwamba inatakiwa mtu awe na mahusiano mazuri na Mola wake, lakini tumehusisha kipengele hiki cha dua kutokana na uzito wake. Kwa maana ukitaka ndoa yako iepukane na husda na majanga mbalimbali, hata wale wasioitakia kheri ndoa yako, wanaotaka ndoa yako ivunjike, basi dua ndio kizingiti, ndo kikwazo dhidi yao. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumishie ndoa yako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amtulize mume wako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awepesishe riziki katika nyumba yako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze vizuri kizazi chako. Haya yaombe sana wakati wa sala, baada ya sala, ukiwa kwenye sijida, baada ya sala, ukipata tu muda muombe Allah. Simama usiku muombe Allah, lete adhkar, peleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna haja ya mtu kwenda kwa waganga na watu washirikina, kwenda kuwataka wamuinamishe mumewe, sijui. Mambo haya hayana msingi kubwa, utajiingiza katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu haitakiwi kwako kwenda kwa waganga na watu washirikina, mume wangu atulie anipende. Muombe Allah, mumewe atakupenda sana, na ufate yale ambayo tumeyaeleza hapa kwa mukhtasar, na yako mengine mengine ukikaa na watu wazima wenye hikma na wenye ilmu watakueleza, na hao ndo wa kuwatafuta.
Kwa hiyo dua ni jambo muhimu sana, mwanamke mwelekee Allah. Nimesema katika kipindi kilichopita, wanawake asilimia kubwa ni wavivu mno kwenye masala ya ibada, hawapendi. Na hilo ukilifanyia utafiti utaona. Kwa sasa hata wanaume ni wengi, lakini wanawake asilimia yao imepanda zaidi. Wengi kati yao hawapendi mambo ya ibada haya na kujikurubisha kwa Allah. Wao wanataka mambo yawe tu kirahisi rahisi, apendwe, mumewe akiongeza mke ugomvi. Unataka upendwe, fata taratibu, fata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ndoa yako. Kwa hiyo dua kwanza, dua ni ibada yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addu'a huwa la ibada, dua ni ibada. Dua ile dua yenyewe tu kule kuomba ni ibada. Achilia mbali kwamba Allah kishaahidi kwamba uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, Allah atakujibu. Achilia mbali kwamba Allah atakuletea faraja, lakini utakuwa pia umefanya ibada, utakuwa umefanya ibada ukiomba dua. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuomba dua, lakini jambo jingine ambalo litakusaidia kupata furaha mwanamke wa Kiislamu katika ndoa yako ni kwamba unatakiwa uishi hayatu zaujia la jamaia, uishi maisha ya kindoa, sio uishi maisha ya kijamii ndani ya ndoa. Maanake kuna maisha ya nje, maisha ya jamii, na kuna maisha ya ndani ya ndoa. Sasa hayo uishi kila mmoja mahala pake. Unatakiwa uishi maisha ya kijamii ndani ya jamii, unatakiwa uishi maisha ya kindoa ndani ya ndoa. Kwa maana gani? Kwa maana usichukue siri za ndani ya ndoa, mambo ya ndani ya ndoa ukayaweka nje. Ukifanya hivyo ndoa yako umeiweka hatarini. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hadithi sahihi akasema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, katika watu ambao watakuwa na nafasi mbaya mbele ya Allah siku ya Kiyama, Mtume anasema arrajulu yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ni mtu kuwa ana mtu mwanamme anajiachia kwa mkewe, anafanya mambo ya kindoa, na mwanamke naye anajiachia kwa mumewe, lakini kisha mwanamme anatoka anaenda kueneza zile siri nje. Tabia hii Mtume anasema itamweka mtu katika nafasi mbaya sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamke ni vile vile, ukichukua siri za ndani ukazitoa nje, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa una nafasi mbaya, lakini pia utakuwa unaiweka hatarini ndoa yako. Kwa nini? Ikiwa mambo yako mazuri yale unayoeleza alionayo mumeo, basi watu wanaweza kumwiba mumeo, wanaweza kukugeuka wakakufanyia khiana, wakamchukua mumeo. Ikiwa mambo ni mabaya, manake ndo unamfedhehesha mumeo, na huenda habari zikaja zikamfika akakasirika, bughdha zikawa nyingi. Lakini vile vile ukiwa unatoa siri za ndani kwa watu wengine, wale watu ambao unawapa siri zako za ndani, wapo baadhi yao watakupa ushauri mbaya, kwa sababu tayari wameshakuona kwamba wewe unawekea kila kitu wazi, umeshachoka na ndoa yako. Ndo maana yake unapowekea watu kila siri ya ndani ukaiweka dhahir, maanake watu wanakutafsiri wakati mwingine umeshachoka na ndoa yako. Kwa hiyo watu wanakupa tu, wanapopoa tu ushauri, wanakutazama wapi wewe umeelekea, wanakupeleka huko huko. Sasa kuwe na maisha ya ndani ya ndoa, kuwe na maisha ya nje ya ndoa. Kuna watu wengine wao kila kinachojiri ndani ya ndoa anapeleka nje.
Kuanzia kitandani, kuanzia ukumbini, kila mahala, chooni, kila mahala mumewe yuko wazi mbele za watu. Msimuone vile yule ana tabia hii, ana tabia hii, ana tabia hii, ana tabia hii. Na wakati mwingine wanawake kwenye mtaa, ukiona amekaa kwenye kibaraza kimoja, wake za watu watano, sita, saba, we mkeo muondoshe. Habari huwa ndo hiyo tu hapo. Anasema huyu, huyu aseme ya mumewe, huyu aseme ya mumewe. Tena wapatikane wachache wenye akili ndo wanyamaze kimya, wastiri waume zao. Lakini asilimia kubwa inakuwa ni kusema tu. Atasema mtu, mwisho ataanza kusema. Wakishamaliza kuwasema sema watu ambao hawapo pale, mashoga zao, wataanza sasa kuwasema waume zao, kutoa mambo ya ndani. Mwingine ajifanya anapendwa sana, mwingine ajifanya anateswa sana, mwingine, kila mmoja hapo atoe mambo ya aibu aibu. Sasa siri za ndani ya ndoa hazitolewi isipokuwa kwa watu maalumu, wazazi, watu wenye hikma, wenye kutaka kusuluhisha na kutengeneza mambo. Si kila mtu tukamweleza mambo yako ya ndani ya ndoa, vikwazo, matatizo yako. Utakuwa unajiaibisha na unaiweka ndoa yako hatarini. Tabia hii inatakiwa uiache. Unatakiwa uishi maisha ya kindoa mpaka watu wajiulize unaishi vipi ndani ya ndoa yako, wasipate kujua ndani kuna nini. Iwe wewe na mumeo. Kama yatatoka kidogo basi kwa watoto wako, wazazi wako. Kama wataona kidogo watoto wako pale ambapo hawakustahili kuona, lakini ikatokea tu, kwa sababu hata watoto nao kuna maisha ya mume na mke ambayo pia hawatakiwi kuyajua, lakini ikitokea watajua, basi hakuna athari kubwa, sababu ni watoto wenu na wazazi vile vile. Kwa hii ni nukta ya msingi sana kwa mwanamke wa Kiislamu. Ikiwa unataka furaha ndani ya ndoa, basi ishi maisha ya kindoa, ishi ndani ya ndoa yako, usitapakaze mambo ya ndani ya ndoa nje huko ukawa kila mtu tena unamweleza. Lakini jambo jingine ambalo litakusaidia mwanamke wa Kiislamu kudumu vizuri katika ndoa yako ni kuzingatia kwamba min hubbi zauji hubbu man yuhibbu, katika mapenzi ya kumpenda mume ni kumpenda yule anayempenda mume. Yani manake wale wanaopendwa na mumeo nawe uwapende, wale wanaopendana na mumeo na wewe uwapende. Kuna wanawake wengine wana roho mbaya ajabu, anamtia mumewe sumu asiwapende hata wazazi wake. Hivi sivyo, unatakiwa mumeo kumshawishi apendane na watu, kisha na wewe uwapende wale ambao wanapendwa na mume wako. Kwa hiyo ikiwa mumeo ana marafiki anawapenda, na wewe uwapende wale marafiki. Ikiwa mumeo anapenda wazazi wake, na wewe uwapende wazazi wake. Yaani umpende yule ambaye mumeo anampenda. Lakini ikiwa hawapendi watu, mumeo anaishi na watu vibaya, basi umfundishe kwanza kuwapenda watu, kisha na wewe uwapende wale anaowapenda yeye. Isipokuwa kwenye marafiki tu uwe makini. Marafiki wenyewe wa siku hizi, marafiki wengi wa hovyo. Unaweza ukawa unapenda marafiki wa mumeo, wamekuja, mumeo hayupo, ukawakirimu, wakaanza maneno ya ovyo ovyo. Hapo mwanamke lazima uwe makini. Na mwanamke wa Kiislamu anakuwa na misimamo yake madhubuti, anajiheshimu, na kwa hivyo mtu mpuuzi hawezi kumsogelea ovyo ovyo. Sasa mumeo pale anapoona kwamba wewe unawapenda wale ambao yeye anawapenda, basi anafurahi. Bali wale unaowapenda kwa sababu wanapendwa na mumeo, nao wanakusema vizuri wewe mbele ya rafiki yao. Mathalan, marafiki wa mumeo unapowapenda, basi wale marafiki watakusema vizuri, watakutaja vizuri kwa rafiki yao. Lakini itapokuwa unawachukia, wanakuja unawatolea ujeuri, mwisho atakwambia rafiki yao, mumkeo mjeuri, tunaogopa sisi kuja nyumbani kwako. Au jamaa zako wale, jamaa za mumeo. Mwanamke ikiwa fedhuli, jeuri, hata wale jamaa wa mumeo wakija huwapokee vizuri, unatolea maneno machafu, Watamwambia mwisho wa siku, habari zitamfika mumeo kwamba tunaogopa kuja nyumbani kwako, mkeo ana mdomo mchafu, mkeo hana heshima, hana ukarimu. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa watetezi wa ndoa yako ni wachache, itakuwa wewe mwenyewe na wazazi wako labda na mashoga zako wachache. Wale upande wa mume kule wote wanakuona wewe si mke unayefaa kwa mtu wao. Kwa hiyo katika nukta, miongoni mwa nukta za msingi sana ni kwamba uelewe kwamba katika kumpenda mume ni kumpenda yule ambaye anapendana na yule mumeo. Wapende wazazi wake, wapende jamaa zake. Na hapa natoa tambihi pia na tahadhari kwa wanaume. Kuna baadhi ya wanaume wanabururu wanawake zao, na hii tabia hii tunayo wanaume. Kwanza kila siku mimi nasema wanaume na wanawake hivi sasa, basi asilimia kubwa wanawake ndo wanajali zaidi wazazi wao kuliko sisi wanaume. Asilimia kubwa, sisemi wanaume hatuwajali wazazi, lazima tujirekebishe. Mwanamume anapopata ndoa na mke mzuri na watoto anawasahau wazazi. Mwanamke anapoolewa ni mara chache sana kuwasahau wazazi, anawapenda sana. Sasa kuna baadhi ya watu wanatiwa sumu na wake zao. Mume wangu kamuoa mke mjinga, hana taaluma ya dini, hana imani. Mume wangu namuona mama yako usingizini hivi na hivi na hivi, anataka kumuonyesha kwamba mama yake mchawi. Na mume naye anaingia tena, anajifanya na mapenzi mengi, anawakata wazazi wake. Huku nyumbani mke wakija wazazi wake anawafungia vyakula, anawakaribisha vizuri. Wakija wazazi wa mumewe anawafukuza, anaambia mumewe asije, na mwanamume anaridhika tu. Huyo si mke wa kukaa naye, mwambie ukweli. Kwa wapende wazazi wako na mtake mkeo awapende wazazi wako. Na hili ni jambo la msingi pia sana ambalo mwanamke wa Kiislamu litaimarisha ndoa yako. Lakini jambo jingine kwa ujumla, tufupishe maelezo, ni kwamba unahitajika mwanamke uwe ni mtumwa kwa mwanamme na naye awe mtumwa kwako. Kuni lahu amatan yakun laki abdan. Kuni lahu amatan yakun laki abdan. Kwa maana uwe na unyenyekevu, maneno mazuri, kauli nzuri, kisha uweze kumvumilia. Na tulieleza katika kipindi kilichopita uwe na subra katika yale anayoyafanya. Lakini nukta nyingine tunaongezea ni kuwa pale anapokasirika, mathalan umemuudhi akakasirika, basi wewe usikasirike, wewe kuja chini. Ikiwa mmoja wenu atakasirika alafu na mwingine akikasirika, hapo hakutokuwa na maelewano. Ukiona mwanamke wa Kiislamu mume kakasirika, wewe shuka chini, usikasirike, mtulize hasira zake, kubali makosa, muombe msamaha, mambo yatakuwa vizuri. Ukitazama haya ambayo tumeyataja yote, mafua yanasumbua, kwa hiyo samanini kwa sauti yangu na kukwama kwangu, mafua kidogo yanasumbua. Haya yote ambayo tumeeleza katika kipindi kilichopita na kipindi hiki, utaona msingi wake ni kurejea katika utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwamba ili ndoa idumu ni kwamba mtu uwe unamwogopa Allah, unafanya ibada, unamtii Allah na unafuata yale maelekezo ya Mtume. Miongoni mwa maelekezo ya Mtume ni kuzungumza lugha nzuri, ni mtu kumtii mumewe, kumwonyesha mapenzi na mahaba, kujitolea kwa mumewe, yale mambo ya ziada kama vile kumpigia pasi nguo, kumfulia, kujitolea yale mambo ya ziada, kumtelekea maji, ni mambo ya ziada ambayo yataongeza mapenzi na furaha katika ndoa yako. Kumpa zawadi, wewe mke pia unaweza kumpa zawadi mume, si mume tu akupe zawadi, hata kama ndogo, lakini ajue kwamba mke wangu kanipa zawadi. Hili linaleta faraja kwake. Kwa hiyo kule kuishi katika misingi ya Uislamu, ambayo Uislamu unataka muwe na lugha nzuri, Uislamu unataka lugha nzuri kwanza, Uislamu unataka utiifu, Uislamu unataka kukubali makosa, kuwa mnyenyekevu, Kutokuhamaki na kukasirika mara kwa mara. Uislamu unataka ukarimu. Hivi vyote ukivifanya ndani ya ndoa vile ambavyo Uislamu unapenda, basi ndoa yako itaimarika. Lakini ikiwa wewe ni mwanamke wa kuiga tu, basi unatazama watu wanavyofanya na wewe tena ndo ufanye, unahisi kumpenda mume ndo kujichubua ngozi yako, ndo urembo wenyewe unaona wewe, matarabu tu kila wakati na nini, si sawa. Unahisi mapenzi ya mume ndo kuwasha redio kwa sauti ukawapiga mafumbo majirani kwa taarabu, kwamba kuachia mumeo ndo mapenzi hayo. Hapana, si kweli. Mapenzi ya kumpenda mume yatapatikana katika kujiweka wewe vizuri kwenye mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Insha Allah Ta'ala tutakuja kuendelea na vipindi vyetu hivi, tutaelezana zaidi ni misingi gani ya ndoa ambayo ikifuatwa vizuri ndoa itapata furaha kwa pande zote, kwa upande wa wanawake lakini pia kwa upande wa wanaume. Tuomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri, azidumishe ndoa zetu na atengeneze kiwe chema kizazi chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.